The Globe Documentary.
Ni zaidi ya miaka mingi imepita hapo awali tangu bara la Afrika kupata wageni wasio wa kikawaida waliokuja na kutawala Afrika yetu. Jambo hilo la ukatili halikuwafurahisha sana kina babu zetu, japo ni kulingana kuwa hawakuwa na ufufunuo wa baadaye, kuwa watapata taabu sana kutokana na majingi yaliyokurwa makwao na kuja ugenini kwa kutawala kwa mabavu. Mioyo za ndugu zetu wa Afrika bado yana makovu yasiyofutika kutokana na mateso, machungu, dhiki na ghasia yote iliyowakuta kutokana na wakoloni. Ni sawa na mtu usiyemjua aje kwako apike, akule, alale, akutawale, kisha mwishowe walichosema kuwa asanda ya punda ni mateke, akunyang'anya mali yako yote na kukuacha kuwa squatter kwa ardhi yako mwenyewe. Pointi yangu hii leo inawazunguzia wakoloni. Je, mkoloni ni nani? Mkoloni ni mkazi mpya ya mtu kutoka eneo moja katika eneo jingine linalotawaliwa na nchi ya mbali, hasa kwa kusudi la kufaidi malighafi yaliyopo au kwa sababu au kwa shabaha ya kuwa na kituo cha kijeshi au biashara. Kwa jumla, historia ni kumbukumbu ya maisha ya mwanadamu hapa duniani, hasa ile tarehe iliyosajiliwa na kuhifadhiwa katika vitabu, maandishi mbalimbali na simulizi au hekaya za mapokeo. Wazungu walianza kugundua bara la Afrika katika karne ya 15 wakati Wareno walipokuja kwenye fukwe za bahari ya Afrika kutafuta njia nyepesi na ya amani kufika India na kuweza kupata nafasi ya kushikilia biashara ya dhahabu na pembe ya watumwa ambao ilikuwa ikiendelea wakati huo katika bara la Afrika. Baada ya miaka kiasi, wazungu waliweza kutambua bara la Afrika kuwa lina madini mengi sana na mashamba yaliyo na rutuba kwa sababu ya upanzi. Waliweza kujenga urafiki na ndugu zetu wa Afrika wakati huo na kupata njia nyepesi ya kuingia Afrika. Baada ya miaka michache tu, walianza kuwatawala wa Afrika kwa mabavu. Wanasemanga ni heri shetani unayemjua kuliko shetani usiyemjua.
The Globe Documentary.
Maji yalizidi unga. Kisha Mwafrika akakosa la kufanya baada ya wazungu wa koloni kunyakua mashamba yao na kuwafanya watumwa kwenye ardhi zao wenyewe. Mwafrika wakati huo hakuwa na sauti ya kujitetea kwa sababu pia mifugo yao, mali yao pamoja na familia zao walipoteza kwa pamoja. Mwafrika aliishi kwa uchungu mwingi mno akiona mzungu akitawala mali zao na kuwafokea na kuwalazimisha kufanya kazi ngumu yenye malipo ya mkia wa mbuzi kwenye vikataa vya ardhi yao wenyewe. Waliokataa kusalimu amri walikutana na fimbo iliyotua kwenye miili yao laini yenye majeraha kutokana na kupigwa na kazi ngumu wanaoifanya kila kuchao. Mioyo ilisononeka, lakini wapi? Kuwa sikio la kufa halisikii dawa. Nyakati hizo mkoloni alifananishwa na shetani kwa sababu hakuwa na huruma kuwa huyu ni binadamu mwenzangu. Walichotaka hao ni malighafi ya Afrika na kuitawala milele. Kwenye historia inasemekana asili ya mzungu haijakuwepo tangu hapo mwanzoni. Jamii ya wazungu imetokea hapa karibuni mbele ujio wa Yesu Kristo. Inasemekana mzungu ni Mwafrika tu, bali ngozi ndiyo inayotutofautisha. Mzungu alitoka wapi? Mzungu ni mali ya Afrika. Kwa nini? Hii leo acha nikuchimbulie kwa kina. Akina babu zetu zile zama za kale Walikuwa na tabia moja ya kuzururazura hapa na pale, maeneo tofauti tofauti, wakigundua vitu tofauti tofauti. Siku moja walizungua na kutembea mbali sana kwenye safari zao na kuambulia kufika kule ughaibuni. Huko walipata hali si ya kawaida. Walipata mahali fulani palipo na baridi kali sana, ambapo miili yao haikuweza kuistahili. Lakini kwa sababu walikuwa na tabia ya kutembea tembea, walivumilia kwa muda sana. Baada ya kuishi huko kwa muda mrefu, kutokana na baridi kali walianza kupoteza melanin, yaani skin color. Waliweza kupoteza rangi nyeusi ya Mwafrika wa asili na kupata rangi nyeupe ya mzungu hadi leo hii. Na hapo ndipo chimbuko la mzungu lilipodondokea hadi leo hii. Waafrika tumefungwa akili na kumwabudu mzungu kutokana na uzinduzi wake huo wa kiteknolojia na mambo makuu yanayompa Mwafrika kiwewe sana kutaka kuyachambua na kuyajua kwa kina. Ndugu zangu wa Afrika, tuamuke tufanye kazi kwa bidii, tusije tukatawaliwa tena na wafisadi. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Kwaheri kwa leo.